Na wawakilishi wa taasisi hizo. Kipekee naomba nitambue nilioambatana nao kutoka Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia mahali walipo wasimame kwa upendeleo. Naomba kurudia, nitambue wawakilishi kutoka Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia nilioambatana nao wasimame kwa upendeleo wapungie. Naona wengine hawajanielewa, watanielewa tu baadaye. Lakini vile vile naomba ni itambue management ya chuo cha ufundi hapa Arusha kwa sababu wamefanya kazi kubwa na vina mabwana wale wote ambao sijawataja waamini kwamba nimewatambua, lakini kwa sababu ya muda naomba niseme basi itifaki imezingatiwa. Kipekee naomba kutumia nafasi hii ya kipekee kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufika mahali hapa siku ya leo kushuhudia tukio hili kubwa kabisa. Nataka niseme hili tukio ni kubwa kwa sababu lina umuhimu wake kwa taifa zima la Tanzania. Kwa hiyo mimi kipekee namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na tukaweza kukusanyika mahali hapa sisi kwa umoja wetu kwa ajili ya kushuhudia tukio hili kubwa la kuwapa vyeti wahitimu wetu kwamba sasa wameiva tayari kwenda kulitumikia taifa letu. Vile vile naomba kuchukua nafasi hii kuishukuru bodi ya chuo kwa kunipa mamlaka ya kutunuku vyeti vya kumaliza elimu ya ufundi stadi, astashahada ya awali, astashahada, stashahada, shahada na shahada kwa wahitimu katika mahafali haya ya 16 ya chuo cha ufundi Arusha. Asanteni sana kwa mamlaka hayo mlionipa. Aidha, ningependa kuwapongeza wahitimu wote ambao leo mnatunukiwa vyeti kwa kuhitimu. Ninategemea kuwa nyie wahitimu wa ufundi stadi, yaani artisans, ufundi sanifu, yaani technicians, na wahandisi yaani engineers. Bila shaka mnatambua hazina kubwa ya elimu mlioipata katika chuo hiki kizuri kabisa kwa taifa letu na kwa Afrika kwa ujumla wake. Ili kuweza kuitumia kwa ufanisi elimu mlioipata, hamna budi kuwa waadilifu kwa maana ya kuwa na integrity, wazalendo kwa maana ya kuwa patriotic, wachapakazi na mheshimu dhamana mtakayopewa siku ya leo. Ni wajibu wenu kutumia taaluma zenu kutoa huduma kwa jamii kwa bidii na haki. Vile vile wahitimu mnatakiwa kuwa makini katika utendaji na utumiaji wa ujuzi na taaluma zenu. Naomba kuwaasa hapa kwamba ujuzi na taaluma zenu mlizozipata mahali hapa mzitumie kwa kuinufaisha jamii na sio kuiumiza jamii. Naomba kuunderline hapo. Nafahamu kwamba ujuzi mlioupata mnaweza mkautumia vizuri mkanufaisha jamii, lakini pia mnaweza mkautumia vibaya mkaumiza jamii, kwa sababu nyie mna ujuzi, mnafahamu namna ya kutumia teknolojia kuliko Watanzania walio wengi. Kwa hiyo mkiitumia vibaya mtaiumiza jamii. Lakini kwa jinsi ambavyo ninawaona sura zenu zinaonyesha uadilifu, sitegemei mtumie elimu yenu kwa kuiumiza jamii. Naomba niseme kwamba mahafali haya yawe chachu kwenu wahitimu pamoja na wanafunzi wanaoendelea na masomo hapa chuoni katika kutumia taaluma zenu kutatua changamoto zinazowakabili nyie wenyewe na changamoto zinazolikabili taifa letu kwa ujumla wake. Naomba changamoto hizo mzigeuze kuwa fursa ya ajira na fursa ya kujiletea maendeleo. Naomba niseme hapa, siku za karibuni nilifanikiwa kwenda katika mkutano mkubwa kabisa wa TVET duniani pale China. Tulikusanyika Washiriki kutoka nchi zaidi ya 74. Na sasa hivi dunia inapoelekea ni kujijenga zaidi kwenye maeneo haya ya ufundi, TVET. Na Tanzania tunatakiwa tusibaki nyuma, tusiwe washangaaji. Na wakati tunafanya tete a tete pale ofisini na mkuu wa chuo, nilisema kwamba kuna mahali tulitaka kukosea kama serikali, lakini tukangamua haraka na tukarudi. Tulitaka kukosea kwa kubadilisha technical colleges kuwa universities, lakini busara ya Mwenyezi Mungu ikatuongoza, tukaacha, tukarudi, kwa sababu hii level ya kwenu ya ufundi tunahitaji sana kwenye kuchochea maendeleo ya kiuchumi hapa nchini. Nyie ndio ma technicians, ndio mafundi, na uchumi unakuzwa na ufundi na ujuzi wa level hiyo. Tunahitaji graduate ndio, tunahitaji managers ndio, lakini managers wana manage nini kama hakuna kiwanda, kama hakuna enterprise yoyote? Kwa hiyo naomba nirudie kusema kwamba sisi kama taifa tunawaangalia nyie kwa jicho la kipekee, tunawategemea sasa mkachangie kwenye shughuli za maendeleo. Nilipokuwa namsikiliza Mlau ambaye amenifurahisha sana, amesema sababu ya kufanya mahafali kama haya, sababu mojawapo ni kuutangazia umma kwamba jamani, sisi kama ATC tumezalisha wahitimu, njooni muwachukue waje watatue changamoto zenu. Kwa hiyo umma unanisikiliza sasa, na naomba kurudia kuitangazia umma kwamba chuo chetu cha ufundi Arusha ni chuo mahiri, kimetoa wahitimu mahiri, njooni muwachukue waje kutatua changamoto zenu katika shughuli za kiuchumi. Ningetegemea makofi hapo kwa wahitimu.
Makofi mengi mengi, makofi mengi mengi kwa tunu hiyo.
Ndugu mwenyekiti wa bodi pamoja na washiriki mlioko mahali hapa, naomba niseme ya kwamba Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na taifa kwa ujumla tunatambua mchango mkubwa unaotolewa na Chuo cha Ufundi Arusha, yaani ATC, katika ujenzi na ukarabati wa miradi mbalimbali ya serikali hapa nchini, na kubwa zaidi ni kuzalisha wataalamu katika ngazi ya ufundi stadi, astashahada kama nilivyosema awali, stashahada na shahada. Wizara yetu ya Elimu imefaidika sana, mkuu wa chuo, na ushauri elekezi ambao tunaupata kutoka kwenye chuo chako kwenye miradi yetu ya majenzi. Sasa hivi kama wizara tunatekeleza miradi mingi ya majenzi. Mradi mmojawapo kinara ni ule unaoitwa Higher Education for Economic Transformation. Huu ni mradi ambao thamani yake ni takriban trilioni 1 ya Kitanzania na unalenga maeneo mawili makubwa au matatu. Kwanza, kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwa maana ya majenzi, lakini pili, kuboresha ujuzi wa walimu. Kwa hiyo tumetoa scholarship nyingi, watumishi, wakufunzi, waadhiri wakasome vizuri ili waweze kutoa elimu nzuri. Lakini pili, tumeboresha mitaala yetu ili mitaala iweze kuendana na mahitaji ya soko, na naamini chuo chetu cha Arusha na chenyewe kimefanya hayo, ili basi wahitimu tunaowaona siku ya leo wakaweze kuwa relevant kwenye soko la ajira. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ni wafaidika wakubwa kabisa wa ujuzi unaopatikana hapa, kwa sababu washauri wetu elekezi kwenye shughuli zetu za majenzi tunawatumia kutoka hapa ATC.
Makofi mengi mengi kwa Chuo cha Ufundi Arusha. Sote tujipongeze kwa jitihada na kazi kubwa tunaoifanya kwa ajili ya taifa.
Ndugu washiriki mlioko mahali hapa, nimeridhishwa sana na juhudi ambazo chuo kinafanya katika kupanua udahili ili kupata mafundi sanifu wengi, na huu ni mchango mzuri katika kujenga uchumi wa nchi. Ninapenda kuwahakikishia kuwa serikali inaunga mkono dhamira yenu ya kuongeza programu mpya ya udahili hasa katika ngazi ya ufundi sanifu. Nimemsikia mkuu wa chuo hapa akisema anawapenda zaidi wale wanaofanya masomo katika ngazi hii. Sio kwamba hao wengine hawapendi, Lakini anajua kwamba hawa wanatakiwa walelewe kwa sababu kwanza ni wadogo kwa umri, lakini pili kuna sehemu muhimu sana ambayo wanahitajika kwenda kujaza. Lakini na nyinyi wengine wote tunawathamini na tunawapenda vile vile. Naomba niseme ya kwamba ninafahamu changamoto ambayo iko mbele yenu, bodi na management ya chuo, ni kuendelea kuboresha mitaala kama ambavyo nimesema awali, ili iendane na mahitaji ya soko la ajira. Na mitaala hiyo ilenge kutoa elimu bora inayowapa wahitimu uwezo wa kushindana katika soko la ajira au kujiajiri ndani na nje ya nchi, hasa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na mataifa mengine. Ndugu zangu, Tanzania tuna faida nyingi za kihistoria. Geographically tuko located vizuri, lakini pia tuna rasilimali nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ametupa. Tunayo ardhi ambayo ina rutuba, na niseme hapa, nchi yetu, nchi jirani yetu kabisa hapa, wao ni 30% tu ya ardhi yao inafaa kwa kilimo. Sisi karibu 100% ya ardhi tulionayo inafaa kwa kilimo. Lakini tunachohitaji ili tuweze kuwa na uchumi imara ni elimu na ujuzi. Kwa hiyo tunawategemea nyie vijana ambao leo hii tunaenda kuwatunuku vyeti mbalimbali, muweze kutumia ujuzi wenu kubadilisha zile rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametupa kupata product, kwa sababu haitufaidishi chochote kujisifu na rasilimali tulizonazo kama hatuzibadilishi kuwa bidhaa. Kwa hiyo watakaozibadilisha rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametupa kuwa bidhaa ni nyie ambaye leo hii tunawaona mahali hapa. Kwa hiyo mjue kwamba leo mnahitimu, lakini pia kuna wajibu unaendana na kuhitimu kwenu. Ndugu mwenyekiti wa bodi hii yetu ya utawala ya chuo hiki cha Arusha, pamoja na washiriki mlioko mahali hapa, nimefurahi sana kusikia katika hotuba zenu kwamba mwaka huu wa fedha wa 23/24 mmefanya mambo makubwa sana ya kimaendeleo, ikiwepo yafuatayo. Moja, kwamba mmekamilisha ujenzi wa campus ya Kikuletwa iliyopo wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro, ambapo hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi ilifanyika mwezi Julai kama ambavyo amesema mkuu wa chuo, na ilifanyika na waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda. Na nimefurahi zaidi kusikia kwamba campus hii itatumika kama kituo cha umahiri, yaani Center of Excellence, katika upande wa nishati jadidifu. Sio kwamba nafurahi zaidi kwa sababu mimi ni mfaidika wa kwanza kwa sababu natoka Kilimanjaro, lakini nafurahi kwa sababu pale itakuwa ni kitovu cha kueneza teknolojia hiyo nchi nzima. Kwa kweli huu ni udhibitisho kuwa chuo hiki kinatimiza maono ya serikali kupitia wizara yetu ya elimu, sayansi na teknolojia katika kutoa mafunzo yatakayowezesha vijana wa Kitanzania kushindana vyema katika soko la ajira hasa kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Ndugu zangu, natambua pia kwamba kwenye kituo hiki cha Kikuletwa kutakuwepo na mtambo wa kufua umeme wa megawatt 1.65 ambao utafungwa na mkandarasi, na lengo ni kuwa mtambo huo utatoa mafunzo kwa vijana ambao wanasomea eneo hilo, lakini pia mtambo huo utazalisha umeme ambao utatumika na vile vile utatumika katika masuala ya utafiti. Kwa kweli niwapongeze kwa jitihada hizo kubwa ambazo mnazifanya kama chuo cha ufundi Arusha. Hongereni sana.
Tujipigie makofi mengi mengi, makofi.
Jambo la pili ambalo nimefurahishwa nalo kutoka kwenye taarifa ambazo nimezipata ni kukamilisha ujenzi wa hospitali ya kufundishia na tiba, yaani polyclinic, kwa lengo la kuboresha utoaji mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wanaosoma programu ya uhandisi umeme na vifaa tiba, yaani Electrical and Biomedical Engineering. Mkuu wa chuo amesema huduma ambazo zitatolewa, naomba nisizirudie, lakini wazazi nimeona mnapiga makofi kwamba tumesogezewa huduma moja muhimu sana karibu na sisi. Na niseme ndugu zangu, jamii ya sasa inakumbwa na kitu kimoja kikubwa ambacho solution yake itatokana na upande huu wa biomedical engineering.
Kutokana na aina ya maisha ambayo tunaishi sasa, tunakaa muda mrefu, tunatembea huku tumekaa, tukifika nyumbani tunakaa kwenye kochi, tunaita couch potato. Sijui mwenzangu Profesa Chacha anafanyaga mazoezi muda gani, lakini kazi za kukaa muda mrefu zina madhara makubwa sana kwenye miili yetu. Biomechanics inakataa. Sisi binadamu hatukuumbwa kukaa muda mrefu, tuliumbwa tutembee muda mrefu. Sasa aina ya maisha tunayoishi sasa hivi yanatufanya tukae muda mrefu, na baada ya muda sio mrefu unaanza kusikia kiuno kinauma, tunaanza kutembea kwa miendeko ambayo sio ya asili, lakini tunahitaji bioengineers waweze kutupa remedies. Kwa hiyo mkuu wa chuo, hii kitengo au hii taaluma ya biomedical engineering itatufaidisha sana sisi kama nchi ili tuweze kuendana na aina ya maisha ambayo tunaishi. Lakini nitoe wito pia kwamba ili kuondokana na hilo tujitahidi kufanya mazoezi. Tusijisahau kwamba afya yetu ndiyo mtaji wetu. Mwenzio mimi nafanya mazoezi profesa, pengine ndio maana sijaweza kuwa na umbo la mviringo kwa sababu ninaelewa madhara yake. Kwa hiyo niwatake wote pia muweze kuchukua hiyo, kwa sababu maisha ya sasa tunafanya mazoezi kidogo mno, kwa sababu teknolojia imekuja kwa kasi. Siku hizi kuna bodaboda mpaka kule kijijini. Kwa hiyo hata muda ambao average Tanzania na natembea ni mdogo, unazidi kupungua. Sasa madhara yake yanakuwa ni makubwa, tunapata changamoto zinazoitwa non-communicable chronic diseases, magonjwa sugu yasiyoambukizwa. Hapo tunataja sukari, tunataja ugonjwa wa moyo, tunataja kansa vile vile, na hizi za biomechanics ambazo tumezizungumza. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kufanya mazoezi. Pamoja na kwamba biomedical engineers watatupa solution, lakini tusifike huko. Kwa dhati ninapongeza juhudi za chuo za kuendeleza wafanyakazi kwa kutumia mapato ya ndani, kupata mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi. Ningetegemea wafanyakazi wa chuo wapige makofi kwenye eneo hili, lakini naona bado wamekaa hawajanisikia.
Ongeza makofi wafanyakazi wa Chuo cha Ufundi Arusha. Hebu tujipongeze jamani, tujipongeze wenyewe, tujipongeze namna hiyo, safi kabisa.
Naomba niseme juhudi hizi zitaongeza mafanikio makubwa kwenye kuendesha na kwenye kutoa mafunzo bora, na pia ni mojawapo ya motisha kwa wafanyakazi wanaopata nafasi ya kuendelezwa kitaaluma. Lakini pia nikipongeze chuo kwa juhudi za kuboresha mazingira na miundombinu ya chuo ili wanachuo na wafanyakazi waweze kuwa kwenye mazingira mazuri zaidi. Sote ni mashahidi, mazingira yaliyotuzunguka ni mazuri, yanavutia, sijaona vumbi, hata mvua ikinyesha tunakuwa salama, na kwa kweli inaonekana kabisa hiki ni chuo cha ufundi.
Makofi mengi mengi, makofi mengi mengi.
Kwa Kiingereza tunasema wanatembea maneno yao, they are walking the talk, si ndio? Kwa hiyo kwa kweli mkuu wa chuo nikupongeze kwa kufanya mambo makubwa, kuanzia kwenye majenzi, kuboresha mazingira, kuendeleza taaluma za watumishi mahali hapa, kusimamia taaluma nzuri ili tuweze kupata wahitimu bora kabisa. Ndugu mwenyekiti na washiriki mlioko mahali hapa, ninaamini kuwa mafanikio ninayoona na mipango mizuri niliyofahamishwa hapa yasingaliwezekana isipokuwa kwa bidii na juhudi za pamoja baina ya bodi yako ya utawala, watumishi, wanafunzi na wadau kwa ujumla wake. Ninaomba myaendeleze haya mazuri niliyoyasikia mahali hapa na kuyaona mwenyewe, ikiwa ni pamoja na kusimamia ipasavyo miongozo, taratibu, sheria na maagizo ya serikali. Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia itaendelea kufanya kazi kwa karibu na chuo na kutoa huduma zinazostahili kwa lengo la kuboresha zaidi huduma zinazopatikana mahali hapa. Na hiyo ni commitment ambayo ninaweza nikaitoa, na ndiyo mtazamo wetu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuendelea kuisupport taasisi yetu hii ya ATC iweze kutoa huduma zilizotukuka na iwe kimbilio. Ndugu zangu, kuna jambo nimeliona hapa kwa haraka haraka. Sio kawaida sana kuona jamii ya watu fulani Hapa Tanzania wakisoma vyuo vyetu vya ndani. Lakini hapa nikiangalia kwa watu wenye macho, kuna jamii ya watu fulani hapa kwetu wanasoma hapa, maana yake kwamba hiki chuo kimecommand trust. Sio kama mnanielewa?
Makofi mengi mengi kwa Chuo cha Ufundi Arusha. Makofi mengi mengi. Safi kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni ishara na ushahidi kwamba chuo hiki kimecommand trust ya hali ya juu na kwamba ujuzi, maarifa na attitude inayopatikana mahali hapa inahitajika katika sekta mbalimbali na kwa jamii za aina mbalimbali. Ndugu mwenyekiti, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya kusema hayo, ninaomba nihitimishe hotuba yangu hii fupi kabisa kwa kuwatakia heri na fanaka wahitimu walioko mahali hapa, na wale wanaoendelea na masomo niwatakie masomo mema na waige mfano mzuri kutoka kwa kaka zao na dada zao wa kusoma kwa bidii, kwa sababu leo tumeambiwa ajira zipo, lakini pia kuna fursa ya kujiajiri. Lakini kitakachomata au kitakacho determine whether wewe unaweza kujiajiri au kuajiriwa ni zile skills ambazo umezipata, knowledge ambayo umeipata na attitude ambayo unatoka nayo. Ndugu zangu, naomba niseme hapo kidogo kwenye swala la attitude, mtazamo. Increasingly tunaanza kuona changamoto kwenye ile eneo kwa vijana wetu, swala la mtazamo na swala la integrity. Niwaombe sana mtaji wenu katika soko la ajira ni attitude yenu na integrity yenu. Yapo makampuni tunayaona hapa ndani yanachukua vijana kutoka nchi jirani. Sio kwamba wale vijana wana ujuzi kuliko nyie, ila wale vijana wameweza kucommand integrity na attitude inayotakiwa na soko la ajira. Kwa hiyo ajira zipo, ni wewe sasa uweze kujiposition vizuri ili uweze kupata nafasi hizo. Lakini pili, nimezunguka zunguka kidogo na niseme tu, juzi nilikuwa kama nimesema awali, nilipata kasafari kwenda China. Nilipofika pale Qatar, nikafikiri niko Kenya. Nasema hili kwa uchungu. Nikafikiri niko wapi? Kenya, kwa sababu watoa huduma wote pale almost wote ni wa Kenya. Sio vibaya wao kupata hizo nafasi, lakini inaonyesha proactiveness. Jamani, naweza kuthubutu kusema kipindi cha nyuma tulikuwa tunaongea habari ya brain drain, kwamba mtu akisoma alafu akaenda kufanya kazi nchi nyingine tumepoteza. Lakini hizo zama zimepitwa na wakati. Nchi yetu sasa hivi inahitaji wataalamu wakafanye kazi nje, walete fedha hapa ndani, walete fedha kwa maana ya remittance, lakini pia walete fedha kwa maana ya fedha za kigeni. Sote tunakumbuka muda sio mrefu tumepita kwenye kipindi kigumu sana cha uhaba wa fedha za kigeni, si ndio? Lakini tungekuwa na wataalamu wengi, Watanzania wengi wanafanya kazi katika mashirika ya kimataifa nchi mbalimbali, wangepunguza kidogo hilo tatizo. Ndugu zangu vijana mnaoenda kupata vyeti siku ya leo, ajira yenu isiangalie ndani ya Tanzania peke yake. Kuweni aggressive, nendeni nje ya mipaka ya Tanzania. Fursa zipo jamani, fursa zipo. Alafu mjiamini. Naomba niseme jambo moja, swala la kujiamini ni muhimu kweli kweli kwenye kushindana kwenye soko la ajira sasa hivi. Nafahamu kwamba Kiingereza sio lugha yetu ya kwanza, lakini Kiingereza mlichonacho kinatosha kuingia kwenye soko la ajira. Kwa hiyo msijidogoshe. Kwa lugha ya Kiingereza tunaita timidity. Msiwe timid, muwe bold, mpate kukamata nafasi za ajira kwenye masoko ya ndani, mashirika ya kimataifa. Mpunguze pia msongamano hapa ndani. Ukipata nafasi tunapunguza nje, unapunguza msongamano hapa ndani. Kwa hiyo mimi nategemea kabisa kwa ujuzi mlionao, ajira yenu haitakuwa ndani ya Tanzania peke yake, itakuwa nje na ndani ya mipaka ya nchi yetu. Vile vile naomba niwasihi muwe na ushirikiano na umoja katika yote mnayoyafanya. Pia ninawasihi muendelee kukikumbuka chuo chetu cha Arusha na kushiriki katika majukumu ya kukiimarisha.
Ili kufikia malengo yake ya muda mrefu. Naomba niseme hivi, kama serikali tumeanza kufikiri namna ya kureward au kukipa zawadi vyuo ambavyo vinazalisha wataalamu wengi ambao tunawakuta kwenye soko la ajira. Kwa hiyo tutaanza kufanya tracer studies tuweze kujua wahitimu wa ATC wako wapi, wanafanya nini na wanaangaliwaje kwa maana ya utendaji wao. Na tukiona wengi wa kutoka ATC wameajiriwa kwenye maeneo ambayo ni strategic na waliowaajiri wanawakubali, tunaandaa mpango wa kuweza kukireward chuo ambacho kimezalisha wahitimu wa namna hiyo.
Safi sana, ongeza makofi mengi mengi, na tunanuia ATC kuwa katika top.
Kwa hiyo naomba msisahau kuendelea kushirikiana na chuo chenu, muweze kuleta feedback, kwa sababu mtakapotoka kwenda kwenye ajira mtagundua mapungufu yaliyopo. Muwe wa kwanza kurudisha feedback chuoni ili chuo kiweze kujirekebisha, hatimaye wahitimu watakaotokana na chuo hiki baadaye waweze kuwa bora zaidi. Naomba niseme kwamba siku zote kumbukeni kwamba sifa na umaarufu wa chuo hutegemea sana uadilifu, weledi na jinsi wahitimu wanavyoonekana machoni mwa jamii baada ya mahafali haya. Kwa hiyo wajibu wenu hauishii kupewa tu cheti siku ya leo, mnayo wajibu ya kukitangaza chuo chetu cha ATC. Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ina matumaini makubwa kuwa mtaendelea kuwa mabalozi wazuri wa chuo chenu nje na ndani ya Tanzania kama ambavyo nimesema awali. Na kwa moyo wa ukunjufu niwatakieni nyote wahitimu wetu wa leo furaha tele katika sherehe hii ya mahafali ya 16. Na baada ya kuongea maneno hayo machache kabisa, naomba nitangaze sasa kwamba niko tayari kutunuku vyeti pindi nitakapotakiwa kufanya hivyo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ongeza makofi, ongeza makofi.